Yes, bara mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Hii ni time nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa nicktozy, jirani yako. Sasa leo kwenye Stories za Town, mimi ndiye ambaye nakufungulia kurasa, na kurasa leo inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama BESTNASO. Nadhani wengi mnamfahamu msanii huyu. Mimi naamini ni mmoja ya wasanii wazuri sana wa muziki ambaye anafanya kazi zake bila kuhitaji kiki. Huyu mwamba yeye ana kijiji chake, yani ana mashabiki zake ambao wanapenda kile ambacho yeye anakifanya. Na kitu chingine kuhusu BESTNASO, huyu jamaa anapiga zile show zake za chocho kwa chocho, yani anazunguka mikoani, sehemu zile ndichi kabisa, anafanya show zake na ndipo ambapo anapata pesa. Lakini pia naambiwa huyu jamaa ana hela sana. Huko nyumbani kwao jamaa amejenga, lakini pia ana sehemu ambayo anamiliki ambayo inamuingizia pesa, ni kama ka grocery fulani hivi, kama kabaa fulani hivi, yani kama unaelewa eh? Yes, jamaa anapiga maokoto yake kimya kimya, lakini pia huko kanda ya Ziwa naambiwa jamaa anakimbiza sana, yeye anafanya vizuri sana, lakini pia na mashabiki zake ambao wanapenda kile ambacho anakifanya, na kila ambapo anaitisha show yake basi mashabiki wanajitokeza na kumsupport kwa kile ambacho mwamba anakifanya. Sasa BESTNASO ameendelea kutoa ngoma zake japo zimekuwa hazifanyi vizuri kama ambavyo iliweza kufanya ile ya Narudi Kijijini ambayo video vixen alikuwa Aunty Ezekiel, na then, I don't know, sijui kwamba anashindwa kuinvest au ni vile tu mashabiki hawajaamua kumpokea kama ambavyo waliweza kumpokea hapo awali. Lakini kitu kimoja ambacho nakipenda kuhusiana na mshikaji mwamba, hakati tamaa, anaendelea kutoa vyuma, anaendelea tu kufanya kazi. Lakini moja ya kitu ambacho kimenifanya leo nimzungumzie BESTNASO, hii ni mara baada ya msanii huyu kumwimbia Tanzanian Sweetheart. Najua ushamfahamu, kama bado hujamfahamu basi namzungumzia Wema Abraham Sepetu. Nadhani wengi mnamfahamu mrembo huyo. Sasa BESTNASO amerudi kivingine, amekuja na kumwimbia WEMASEPETU nyimbo ambayo imenipa maswali mengi sana kuhusiana na hivi ambavyo ameviimba ndani ya nyimbo hii. Nilizani kama imenishtusha kwanza jina la nyimbo, nyimbo inaitwa Anaringa. Sasa nikaa najiuliza anaringa, nikabidi niisikilize vizuri, nani ambaye anaringa? Kuja kuingia ndani nikakuta huyu anayeringa kumbe ni WEMASEPETU. Lakini pia BESTNASO kwa content ambayo iko ndani ya nyimbo hii amejaribu kuonyesha hisia zake zile ambazo aliwahi kumwambia WEMASEPETU, na kidesign kama WEMASEPETU akawa anamkataa. Sasa kuna kitu hapa BESTNASO anasema imeshapita miaka mingi tangu nilivyoambia nampende, na maana kuwa BESTNASO alishawahi kumwambia WEMASEPETU kuwa anampenda, lakini WEMASEPETU akamchomolea. Sio kwamba kila unayempenda naye akupende. You understand? Lakini pia kwenye hii nyimbo BESTNASO kama amejaribu kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na WEMASEPETU. Kuna moja kitu ambacho nadhani tunakifahamu kuhusiana na WEMASEPETU, as we know, naomba nishushe sauti chini. Nadhani wengi tunafahamu kuwa WEMASEPETU ana tatizo la kupata mtoto, lakini pia imekuwa ni matamanio yake siku moja aje kupata mtoto. Sasa BESTNASO anasema kuwa kwenye hii nyimbo, according naye alivyoimba, anasema kuwa mrembo huyu mwenye tatizo la kupata mtoto hafahamu kama mimi ndiye ambaye anaweza kutibia au mimi ndiye ambaye mwenye tiba. Hayo ni maneno ya BESTNASO kwenye huu wimbo. Anasema kuwa yeye ndiye ambaye ana tiba ya kumtibia WEMASEPETU mpaka aweze kupata mtoto. Mimi sio maneno yangu. You understand? Haya ni maneno ya BESTNASO kwenye nyimbo yake mpya ya Naringa. Na ukisikiliza hiyo nyimbo, BESTNASO amemwimba WEMASEPETU tu, hajataja vitu vingine vyovyote. Yeye ni WEMASEPETU, lakini pia anaonyesha hisia zake kwa msanii huyo WEMASEPETU. Mpaka sasa nyimbo hiyo naomba nikwambie ipo namba 9 trending na inafanya vizuri. Watu wanataka kufahamu tu ni kitu gani ambacho WEMASEPETU ameimbiwa humu ndani, lakini pia hata comment za watu wanaonyesha kiasi gani wanamkubali sana BESTNASO. Na BESTNASO ametumia vizuri, amemsifia sana, nakwambia humu ndani huyu mtoto ana mwanya. You understand? Unajua mwanaume akiwa anamtaka mwanamke, kuna maneno atampa, yani kuna sifa zile atamwagia ili mradi tu huyo mwanamke anase. Na ndivyo ambavyo BESTNASO yeye Amejimaliza kwenye hii nyimbo ya Naringa. Lakini kitu ambacho nadhani I don't think kama kinawavutia watu wengi ni hapa ambapo BESTNASO amesema kuwa Wema Sepetu hafahamu kama yeye ndiye tiba, yeye ndiye mwenye tiba yeye kupata mtoto. I don't know yeye alikuwa anamaanisha nini, lakini tunafahamu kuwa kwa tatizo ambalo Wema Sepetu analo ni tatizo la muda mrefu. Nadhani pia ameshazunguka kwa madaktari wengi sana. Unajua kuna vitu ambavyo mtu kama Wema Sepetu hawezi kuviweka public. So naamini kuna madaktari ambao wameshafanya nao kazi, ameshazunguka kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia tatizo lake. Ila kusema BESTNASO yeye ana dawa ya tiba ya kumfanya Wema Sepetu apate mtoto, hii bana inayo ni kama propaganda, au sio? Okay, hem dondosha comment yako hapo chini na uniambie chochote kuhusiana na BESTNASO. Ni msanii wa aina gani? Wewe unamkubali, unapenda ngoma zake, lakini pia unadhani BESTNASO anaendana na Wema Sepetu? Kwa sababu BESTNASO inaonyesha ni kiasi gani anampenda Wema Sepetu. Wema Sepetu achane na Chibaba aje kwa BESTNASO. Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie, lakini pia naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Wanakuambia kupitia Royal Win Plus kwa shilingi 500 tu, kuanzia spini ya shilingi 500 tu unaweza kujishindia magari. Kuna gari aina ya Nissan X-Trail, lakini pia kuna gari aina ya Toyota Harrier. Ni rahisi sana, nenda kwenye website yao kajisajili pale, ukiandika tu www.pmbet.co.tz, jisajili kisha anza kucheza mchezo wote wa kasino, kwa sababu kuna michezo mingi sana ya kasino. PMBet wana michezo mingi sana ya kasino ukishindanisha na hizo betting nyingine uchwara. Kwa nini uchelewe? Cheza mchezo wote wa spini, kuna pesa ambazo utakuwa ukizishinda, lakini pia unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na haya magari Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Mimi wananiita nicktozy, jirani yako. Subscribe hapo chini, lakini pia usahau kunifollow kupitia page yangu ya Facebook, andika nicktozy, lakini pia Instagram andika hivyo hivyo nicktozy. Until next time, bye bye.